Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina mafundisho. Fundisho la leo ninasema hivi kwamba ufanyeje unapohisi kukataliwa sana na kila mtu hapa duniani. Unapohisi kukataliwa, kuchukiwa, kuonewa na kila mtu hapa duniani, jitahidi kuchukua hatua hizi sita. Zitakusaidia, zitabadili historia ya maisha yako. Mungu atakusaidia na kuna jambo litaweza kukudhuru. Kitu cha kwanza kabisa, lazima uamini kwamba Mungu hawezi kukukataa na kukuacha. Maandiko matakatifu anasema kwamba ijapokuwa watu wote watakuacha, silaha zitapangwa juu yako, vitu vitapangwa ili kukuangusha, Mungu atakuwa gongo lako na fimbo yako. Ukisoma Zaburi 23. Lakini pia amini kwamba wewe ni mshindi na utaweza. Unapotengeneza ile imani kwamba Mungu anakushindia tu, Mungu hawezi akakuacha, Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele, nakupa uhakika ndo safari yako ya kuanza kujipenda itaanzia hapo. Safari yako ya kutokuwa na mashaka itaanzia hapo, lakini pia safari yako ya ushindi itaanzia hapo. Lakini kitu cha pili, lazima ubadili tabia zisizofaa. Kuna watu wanaweza kukuchukia kwa sababu ya baadhi ya tabia. Kuna maneno labda unasema, kuna roho mbaya labda uko nayo, kuna uchonganishi labda uko nao. Kwa jichunguze, jiangalie, alafu uangalie, je, wananichukia kwa sababu ya tabia zangu au wananichukia kwa sababu basi wananichukia? Ndio maana maandiko matakatifu yanasema ukisoma Isaya 16:17 anakwambiaje? Jiosheni, jitakaseni, acha kutenda mabaya, alafu njoo kwangu tusemezane. Kwa muda mwingine Mungu anaweza atengeneze mazingira usifae kwa sababu ya mambo mabaya unayoyafanya. Lakini leo ujichunguze, ni tabia gani zisizofaa? Ni ulevi, ni uzinzi, ni uasherati, ni roho mbaya, ni chuki, ni wivu, ni kiburi, ni majivuno, ni uchonganishi, ni umbea. Ni vitu gani ambavyo ukichunguza maisha yako unaona havifai? Leo ukiviondoa, Mungu atakubariki na atakupa kibali. Lakini kitu cha tatu, muombe Mungu kibali. Hicho ni kitu cha msingi, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema asiye na hekima aombe kwa bidii. Mungu awapae hekima, lakini aombe bila kukemea. Kwa hiyo maombi yoyote ambayo yatakufanya upate hekima ni kuomba bila kukemea. Unapoanza kuomba kwa kukemea, ina maana unamweka Mungu pembeni, alafu unaweka nguvu zako mwenyewe. Lakini kwa kuomba na utii na heshima na kumwambia Mungu atakusaidia na atakupa na kibali. Ndio maana ukisoma maandiko yanaonyesha kwamba Yesu Kristo akapata kibali mbele za watu na mbele za Mungu. Na wewe leo natamka utapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Lakini cha nne, chunguza na ujue sababu za kukataliwa. Lazima uchunguze na ujue sababu, kwa sababu kila kitu kinatokea kwa sababu. Je, ni mtu ambaye wewe unampenda sana Yesu, watu wamekukataa? Ndio maana Yesu akasemaje, watakao kukataa na kukuudhi kwa ajili ya jina langu usihangaike nao, kwa sababu wewe taji lako lililoandaliwa ni kubwa, lakini pia Mungu atakushindia. Ndio maana Yesu Kristo walipokuwa wanamfuata wakataka kumwangusha kwenye bonde, walipomfukuza kwenye sinagogi, akapita katikati yao, akapita katikati yao. Na wewe leo utapata kibali, utapita katikati yao bila kujali ni sababu gani ili kufanya ukataliwe. Lakini cha tano, jitamkie ushindi, jitamkie kujipenda, kujithamini ili Mungu aonekane. Ndio maana maandiko yanasemaje kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo Mungu anaamini kwamba unapokuwa unajipenda na unajithamini, unakuwa hauhitaji na mwenzako akupitie changamoto. Lakini pia ukisoma Mithali 18:20-21 anakuambiaje kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Na mimi leo nataka nikwambie unahitaji nini kwenye maisha. Tamka chochote dakika hii, Mungu atakutimizia. Ndio maana maandiko anasema kwamba kabla hujaomba nitajibu, kabla ya kusema nitasikia. Ukisoma Isaya 65.
Lakini pia Mathayo pale anakuambiaje? Ombeni utapata, bisheni utafunguliwa, tafuteni utaona. Kwa anakuambia kila aombaye hupata, atafutaye huona na abishaye hufunguliwa. Kwa maisha yako yawezekana hujaona, hujapata na hujafunguliwa kwa sababu unaomba kwa mashaka. Leo chochote kile, anza kupandisha kiwango chako cha imani. Jua kwamba wewe ni mtu bora, ni wa thamani mbele ya Mungu, na Mungu anataka kuketisha na wakuu na kuandalie meza mbele ya watesi wako. Mungu anakupenda, kwa hiyo ondoa shaka. Kama yule mtoto ambaye alikuwa ametapakanya mali akaenda nchi kwa uasherati, kwa zinaa, kwa vitu kama hivyo, lakini aliporudi, kwa nini Mungu mwenyewe ambaye ni baba yetu alimchinjia kondoo tena ndama, alimchinjia ndama iliyonona? Kona wewe bila kujali ni madhaifu mangapi, changamoto ngapi, vikwazo vingapi, dhambi ngapi umezifanya, ukimrejelea Mungu atakushindia, atakupenda, atakuthamini na atakufanyia mambo makubwa. Na hapo hapo lazima jitahidi, unapoamka asubuhi, tamka maneno ya ushindi. Sema mimi nimebarikiwa, mimi nimestawi, mimi nimefanikiwa, mimi ni nyota, nimebarikiwa na nitafanikiwa. Kumbuka wewe usipojitamkia, kuna watu wa giza, kuna watu wabaya, kuna maadui kila siku mipango yao ni kukushusha. Muda mwingine kuna karatasi wanaandika, kuna maneno wananuia, kuna vitu wanafanya, kuna ishara wanafanya. Kwa lazima ifikie hatua usikubali kwenda kizembe. Tamka na wewe ushindi ili Mungu akushindie na abatilishe mipango yao. Ndio maana ukisoma Isaya 49 mstari wa 24 na 25 anakuambiaje? Mimi ni Mungu wa mbinguni, nisitandazae mbingu peke yangu. Ni nani aliye pamoja nami? Nizitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo mwamini Mungu na tamka ushindi kwa ajili yako. Lakini sita, niamini kwamba hilo ni swala la muda, litaisha. Ndio maana Mungu anakuambia na anakuonya, anakuambiaje? Unapokuwa kwenye safari ya maisha, jua utapitia vipindi vitatu. Kuna kipindi cha kuwa sawa, kuna kipindi cha kupotea, lakini kuna kipindi cha kuja kufanikiwa zaidi. Anakuambiaje? Unapoanza safari, watu watakutia moyo, watu watakwambia unaweza, lakini unapoanza kuonesha mafanikio, watu watakuchukia, watu wataanza kukatisha tamaa, watu wataanza kukuletea vita na kuinua vita ili wakuangushe. Lakini ukishapita kwenye hicho kipindi, usikate tamaa, usichoke, usikubali kuanguka. Unapofika kileleni, Mungu anazidi kukuinua zaidi. Ndio maana Ayubu alianza vibaya sana. Alianza vibaya sana. Alianza vizuri sana akiwa tajiri, lakini baadaye utajiri wote ukaisha. Lakini baada ya hapo alikuja akainuliwa. Chukulia mfano Daudi. Daudi alianza vizuri tu, yuko nyumbani anachunga ng'ombe, baadaye akaja akaingia vita, Sauli anataka kumuua, anakutana na kina Goliath, lakini baadaye alikuja akawa kipenzi cha Mungu. Chukulia mfano akina Ibrahimu, alianza vizuri, baadaye akaja akapewa mtihani wa kutaka kumuua Isaac, lakini baada ya kushinda akaja akawa baba wa imani. Kwa hiyo wote ambao wamefanikiwa walipitia vipindi hivyo. Chukulia mfano Yesu Kristo, alizaliwa vizuri, baada ya hapo wakataka kumuua Herode, akakimbia kwa miaka 30. Baadaye akaja akapitia kipindi kigumu cha uinjilishaji na nini hadi kuuawa, lakini baadaye amekuja kuketi mkono wa kuume wa Bwana. Chukulia mfano Musa, Chukulia mfano Daniel, alianza vizuri, akaja akatupwa kwenye tundu la simba, baadaye akaja akawa waziri mkuu. Akaja akawa kiongozi mkubwa serikalini ya Nebukadnezar. Lakini chukulia mfano Yusufu, yeye alianzaje? Alianza vizuri na familia yao, baadaye wakaja wakamuuza, lakini baadaye alikuja kuwa waziri mkuu. Na wewe leo nataka nikwambie, bila kujali unapitia changamoto ngapi, bila kujali unapitia vikwazo vingapi, bila kujali ni mapambano mangapi yanataka kukuangusha dakika hii, lakini yote naona umeshayashinda, na Yesu Kristu atakuwa ni gongo lako na fimbo yako, na kuanzia leo historia ya maisha yako imebadilika. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.